Naitwa Hamisi Ngete, Shinyanga. Nimekuja kukoboa alizeti kwa ajili ya mafuta. Mwaka huu nimelima kwa mfano eka moja nikapata wastani wa chini tofauti na mavuno ya mwaka wa nyuma. Mwaka wa nyuma tulipata kiasi fulani cha juu. Mwaka huu alizeti imeshuka, alafu ina uzito wa chini zaidi kulingana kwamba hali ya ukame ilikuwa imezidi. Alafu isitoshe ukiangalia changamoto iliyoko sisi kwenye alizeti ni mporomoko ule wa uchumi tu, kama bei. Ukiangalia bei, ukiangalia tena na mauzo yetu ya alizeti yalivyo, ya bado yako chini. Gharama ziko juu kwa mkulima. Bei ya mtaani iko juu. Ukiangalia mafuta ya kutoka nje yako juu. Hata kama yako juu, haya hata kama yako chini. Tunachobezi sasa hivi ni mafuta ambayo ni alizeti, karanga. Bora niuziwe mafuta 6500 lita au 5000 nikakuta pale lita moja ya nani ya mafuta safi 6000 siwezi chukua. Na ndio maana utaona watu wengi wanabezi sana kwenye mafuta ya uzawa. Yanaisha mafuta ya alizeti na karanga kuliko mafuta ya nje. Na ndio maana unakuta alizeti inaisha kwenye mafamilia yote mpaka tunaanza sasa kulalamika kwamba alizeti imeenda wapi, tunahangaika mafuta ya kula. Nyumbani kwangu sasa hivi mafuta kwa msimu siteseki. Tukiendelea namna hii kwa kilimo cha alizeti tutanufaika. Na mara ya kwanza walisema kwamba sijui wamenufaisha Tabora, nani ku mkoa gani hapa, mkoa wa Simiyu. Lakini naona kama Shinyanga sasa hivi tunanufaika kwa alizeti. Jinsi ilivyo ulivyoona hata wewe sasa hivi Shinyanga inanufaika kwa alizeti. Na watu wengi wananufaika kwa alizeti. Ukiangalia msongamano uliopo hata una shahidi. Wanakoboa kwa ajili ya mafuta ya familia zao, hawakoboi kwa ajili ya kuuza, kwa ajili ya familia zao. Wako watu ambao wanaokaa mijini wananunua kwa ajili ya familia zao. Unaona? Ndio faida hizo. Wafanyabiashara wale wa nje ambao wanaagiza mafuta nje wanakuwa hawauzi tena. Ndio faida yetu saizi.
Nimekuja kama muda wa saa 2 nikaleta alizeti yangu. Mimi ni mkulima, nimelima karibia heka 5, nimepata zaidi ya magunia 20, na hapa nilipo nimekuja kukobolesha hapa. Ina maana sinunui mafuta tena, bali natumia mafuta yangu mimi mwenyewe. Kiukweli hii mbegu tulihamasishwa sisi wenyewe. Hii mbegu ililetwa tukawa tumepewa, kupewa tukahamasika kulima. Naona maana hiyo hii mbegu watu wengi, wakulima wengi wamefaidika sana sana sana. Kwa kweli namshukuru Mwenyezi Mungu, familia yangu haiishi kwa shida, maana hata nikikamua mafuta tunatumia, nikiuza bado tunapata matumizi mbalimbali ya kujikizi katika mahitaji yetu. Matarajio yangu ninatakiwa nikilima, maana na watoto nasomesha, nina watoto wengi kweli, zaidi ya watoto 4. Kwa maana hiyo nikiuza nasomesha watoto, nikiuza napanua tena mashamba ili niweze. Kwa kweli na washauri wakulima wenzangu, mwaka ujao serikali naomba ihamasishe sana, iwape watu mbinu, muundo mbinu wa maisha, kuwapanua kimaisha. Kwa mfano kama mtu alikuwa labda na eka 1, ajaribu kujipanua apate zaidi ya eka 2, 3 hadi eka 20. Naona shida ya mafuta kiukweli haitokuwepo, maana wakulima wengi kama unavyotuona tumepanga foleni, wengi sana wanalima, wamehamasika sana sana.
Na mafuta sasa hivi dukani shilingi ngapi?
Kiukweli mafuta yalikuwa juu kidogo, lakini kufuatana na jinsi wakulima walivyohamasika na ishi yatashuka, kwa sababu kila mkulima kalima ili kupitia mafuta yale hao wanatumia.